Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Ni yule yule kisauti wenu Sera ambaye mkisikia tu mnajua kuna kitu kimeumana. Kama kawaida, mkisikia ule umbea wa kawaida, mara nyingi huwa mwanadada Kawi huwa anakuja kuongelea shout out kwake, na jana amenipa shout out. Lakini mimi Sera huwa naleta vile vitu vya ndani ndani ambavyo watu wengi maarufu hawataki vijulikane. Yaani mimi ukisikia hii sauti jua kuna ule umbea wa chini ya kapeti ambao baadaye huwa unatana uchukua ukweli. Basi bwana wabunge, leo tunawaletea mwanadada Sara maarufu kama mjane maarufu sana wa marehemu Filikunjombe. Nadhani wote mnakumbuka kipindi mumewe amefariki, huyu mdada alipata jina kubwa sana na watu wengi walikuwa wanamsifia na walikuwa upande wake. Na baadaye huyu dada tulikuja kuanza kumshusha kidogo baada ya kuwa amevujisha picha zake na Zitto Kabwe, kwa sababu ukumbuke kwamba Zitto Kabwe na huyu mdada walikuwa ni mtu na shemeji yake, lakini baada ya Zitto Kabwe kuoa huyu mdada aliamua kuvujisha picha na kuonyesha kama huu ndio uchafu wa Zitto na nini na nini na nini. Lakini kilichotufikia kwenye dawati letu leo ni kwamba mdada huyu ambaye aliachiwa mali nyingi sana na marehemu mume wake aliyefariki kwenye ajali ya ndege chopa, unaambiwa huyu mdada kitu cha kwanza alichokifanya, mzee Filikunjombe alikuwa na roho moja nzuri sana. Kwa hiyo alikusanya ndugu, wanafamilia, akawa anaishi nao pale. Lakini kubwa katika yote alikuwa na watoto wa kaka zake ambao kidogo kiuwezo hawakuwa vizuri. Kwa hiyo alikuwa anawasomesha, alikuwa analipa ada za mwaka na mwaka na mwaka. Lakini baada ya yule mzee kufariki, huyu mama naye bwana akaamua kufukuza ndugu wote wote wote. Of course tunaweza tukasema inawezekana alifanya hivyo ili kwa sababu mleta pesa hayupo tena, kwa hiyo probably alifanya hivyo ili kulea watoto wake. Kwa hiyo baada ya kuwa amefanya hivyo, watu tukakaa kimya kidogo, tukasema okay, inawezekana amefukuza ndugu ili aweze kulea watoto wake kwa amani na upendo. Hey, what? Kumbe bwana alikuwa anafanya hivyo ili kusogeza Marioo kwenye nyumba. Yaani skendo za Mama Marioo zimekuwa kibao. Mwingine naambiwa kwamba kuna mfanyakazi wa bandari amemdhulumu gari, kuna dereva wa bodaboda naye hivyo tena. Yaani unaambiwa kuna mwingine mdau DM ametuambia kwamba huyu mdada ni Mburu na asili ya watu wa Mburu wanapenda kusuguliwa. Kwa hiyo hiyo ndio tatizo kubwa sana. Kwa hivi sasa tunavyowaambia kwa nini tumeleta hii skendo ni kwamba bidada ameingia kwenye mahaba shante shante na kijana mdogo sana, na mpaka amefikia kumbebea ujauzito mkubwa, yani ana mimba ya miezi 7 hivi tunavyoongea. Na huyo Marioo unaambiwa kazi yake ni kuchuna tu, yani hakuna Marioo anaenda kwake pale kwamba anampenda bidada, yani yeye huyu dada watu wanaompenda yeye hawaoni. Yeye ametarget Marioo kwa sababu wanajua sana masuala ya kitandani. Kwa hiyo kabeba mimba ya Marioo, lakini Marioo kazi yake ni kuchuma na kwenda kujenga na kujenga na kujengea videmu vingine. Kwa hiyo hivi tunavyowaambia huyu dada ameweza kuuza baadhi ya mali ya marehemu ambazo ni urithi za watoto wake na kumuonga Marioo ili Marioo aende akajenge kwa kwingine na videmu vingine. Yaani ni kitu fulani ambacho kimeshtua watu wengi, na DM imekuwa inaongea vitu vingi, inasema da, huyu dada tulijua ana akili kweli, yani kweli anaweza akafanya vitu kama hivi. Yani amekuwa exposed mpaka tumeshangaa. Ukipitia kwenye comment za Original East Media ameposti kama kodi leo ndo utaweza kuelewa ni nini tunaongea, lakini amekuwa exposed sana. Unaambiwa kwamba ana tatizo moja kubwa sana la kupenda vijana wadogo na anakuwa anawaonga na wengi wanaenda pale kumchuna, lakini sasa imefikia hatua amekuwa out of control kwa sababu anauza mali za marehemu kuwafurahisha hao vijana, na hivi sasa anakaribia kumzalia kijana mwingine. Muda wote status anaposti my baby daddy bla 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 bla. Kipindi kile anatoka na Zitto Kabwe, kwa sababu Zitto Kabwe kwa hajaoa tulikuwa tunaona kwamba yuko kwenye right direction, lakini sasa unaambiwa sasa hivi hakuna kijana mtoto wa mjini ambaye hajapita kwake, mpaka akina Peti wote hao wamepita kwa mwanadada huyu. Mpaka wakati mwingine, sisi ndo Original East Media na mimi ni Sera kisauti wenu. Ukisikia tu Sera jua kimenuka. Please hit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa Mombea kama yote. Mpaka wakati mwingine, bye bye.